Hii ni Mtoro TV.
Swali lingine lilokuja anasema mwanaume ana shida katika mfumo wake wa uzazi, lakini mwanamke yupo sawa. Madaktari wakaamua kupandikiza mbegu za wanandoa wote wawili kwa mwanamke mwingine. Sheria inasemaje hapo? Mmeelewa hilo swali? Yaani mwanamume ana tatizo la uzazi, washakwenda madaktari wamethibitisha kweli ana tatizo la mfumo. Kwa hiyo wakawashauri wanandoa kwamba mbegu zao zipandikizwe kwa mwanamke mwingine, halafu wao watazirudisha katika mfumo wa uzazi wa huyu mama, mke wa huyu bwana, halafu achukue ujauzito. Je, kisheria ni vipi? Jawabu lake ni kwamba mtoto yule atakayezaliwa ni mtoto wa nje ya ndoa, sio mtoto wa yule baba. Ni dhambi, huo ni uzinifu. Nadhani ameshanisikia. Lakini kama madaktari wakisema mbegu hizi waziweke katika utaratibu wao wenyewe wanazozijua wa kitaalamu na kwa uhakika, kisha wazirejeshe katika mfuko wa yule yule mwanamke wa ndoa, ama labda kwamba tunachukua mbegu za mwanaume na mbegu za yule mwanamke tunaziweka pahala na nyote ni mashahidi, kisha zinarudishwa tena katika mwili au mfuko wa uzazi wa yule mwanamke, kisha akachukua ujauzito. Ule ujauzito ni sahihi kwa sababu mbegu za mumewe na ni mbegu zake yeye mwenyewe, mke wa ile ndoa. Hiyo ni sahihi. Lakini kumchukua mwanamke mwingine, zipandikizwa kwa mwanamke mwingine, alafu ndio aweze kunini? Hapana, hapana, hapana. Ule ni uzinifu, yule mtoto ni wa nje ya ndoa. Rafiki zangu wa Pemba wanamwita koba. Hilo mkoba ami, hilo mkoba halifai, ni kapu ambalo halina kitu.
Hii ni Mtoro TV.